E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli kwenye hii video ambayo Mama Dangote bwana akaweza kuposta akiwa pale nyumbani kwa Simba la Masimba, akiwa anaelekea katika kazi zake. Huyu akaja akasema kwamba kuna tiles nyeusi moja lazima Mama Dangote akitaka kutoka lazima apite hapo na aikanyage. Akaja akasema kwamba huna kwako mama, maana kuto upo kwa mwanao. Kwa sababu kwamba huyo ndo anasababisha Zuchu waachane na Diamond. So huyu hapa anasema kwamba Mama Dangote ndo chanzo cha Zuchu kuachana na Diamond kwa sababu kutwa yupo nyumbani. Kwa sababu kwamba mama jifunike hata kichwa basi ukijiexpose. Huyu akasema pia kwamba jifunike kwani yupo msibani. Kwa sababu kwamba watu wanakufa Kariakoo, wewe unafurahi sio? Kwa sababu kwamba nikipata hela nitaposti watu waliokufa sasa hivi, ngoja nitulie kwanza. Huyu akaja akasema pia kwamba penda sana Mama Dangote, umepoa, you are only one. Huyu akasema pia kwamba mama mzaa chema bichwa, Mama Dangote huna baya. Kwa sababu kwamba watu wamepoteza maisha huko, wewe uko busy kuposti hiki kwenye mitandao. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje? Na anasema kwamba Kariakoo naona kama unanichanganya tu. Anasema kwamba na linyimbo hilo. Kariakoo naona kama unanichanganya tu na linyimbo hilo. Kwa sababu kwamba mama unaenda Kariakoo mama au? Yakasema kwamba Simba mama Simba, pray for Kariakoo. Mama Simba la Masimba pray for Kariakoo. Kwa sababu kwamba jamani, matatizo yapo siku zote. Haimaanishi matatizo yakitokea watu wasiendelee na shughuli nyingine. Kipindi cha Magufuli kulikuwa na corona, but aliwahimiza watu waendelee na shughuli zao. Mambo huja na kupita. Yakaja akasema kwamba tutubu jamani, kifo kipo. Kwa sababu kwamba huyu ndo kasema anataka mkwe awe na dini na hofu ya Mwenyezi Mungu. Astaghfirullah. So huyu hapa anasema kwamba huyu ndo alisema kwamba mke wa Diamond Platnumz awe ni mtu wa dini na hofu ya Mungu. Yakasema pia kwamba mkweo Didi anakusalimia mama. Yakaja akasema pia kwamba mnawazaga kutrend tu hata muangalie hali ya nchi yako. Yakasema pia kwamba sawa mama, kwa sababu kwamba mama star, Mama Dangote ni mmoja tu. Mama Dangote nisikupende kwani mimi nina moyo gani jamani? Huyu akaja akasema pia kwamba ulosi, kwa sababu kwamba mlango mzuri kweli kweli. Mama yake international superstar. Yakasema pia kwamba mama, tuna msiba wa taifa au kuhusu. Haya endelea na show off. Kwa sababu kwamba mwanao kaenda kwa Didi sio? Kwa sababu kwamba P Diddy alipita na nyara ya serikali, ishi maza sio poa. Kwa sababu kwamba haya baki na mwanao eti maana wako zako wote mwafukuzi umebaki wewe. Kwa sababu kwamba Mama Dangote bwana, yani kapita pale pale kwenye mituzo tuione. Yakaja akasema kwamba la Mama International, kwa sababu kwamba hatari kweli, mama mjengo. Tamba mama, mtoto wako ulimpigania kula matunda yake. Yakaja akasema kwamba love my mama, kwa sababu kwamba tuna msiba jamani. Kuna maafa Kariakoo, unaposti mituzo, wewe huumii. Yakaja akasema pia kwamba mama Mnyamwezi, mtoto Mnyamwezi noma sana. Yakasema pia kwamba watu tuko busy na Kariakoo, wewe unatuonesha nguo za kulalia. Yakaja akasema kwa raha zako mama la mama. Kwa sababu kwamba mama naomba kazi. Kwa sababu kwamba sasa unaumia nini kukaa kwa mwanae? Sasa mnaumia nini kukaa kwa mwanae? Hakuna asiyependa kukaa na mama yake nyumbani kwake, ndugu zangu. Kila mwanamke atatoka na kasoro. Mama saa zote kwa mwanao, kwako huna. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba mmeielewa hii nyimbo jamani. Kwa sababu Mama Dangote ni postia biashara yangu, kijana wako mpambanaji, nauza mchele. By the way, unaweza kuona hapo watu wanasema kila mwanamke Mama Dangote kwako atatoka na kasoro, kwa sababu Mama Dangote muda wote yuko pale kwa Simba la Masimba. Tayari kweli kweli. Yakaja akasema kwamba kaa kwako mama. Wewe akaja akasema kwamba Mama Dangote boss.
Huyu akaja akasema pia kwamba wamama wa mjini bwana. Kwa sababu kwamba we mama tembea na hali ya hewa. Huyu akaja akasema pia kwamba mlitakiwa mstop hizi issue jamani kwanza basi. Mama vipi? Watu wako busy kuandika pray for Kariakoo, wewe una post movement. Kwa sababu kwamba hata habari ya kinachoendelea hauna kabisa. Kwa sababu kwamba Madare siku hizi ukai kabisa. Kwa sababu kwamba tuacheni bwana, Tanzania tuna msiba. Kwa sababu kwamba kila mtu na maisha yake mama Dangote. Kwa sababu kwamba mama miwani hiyo usiku. Yakasema pia kwamba ukage na kwako sasa, mwanamke atakaye muoa Diamond Platnumz ana kazi sana. Kula maisha mama la mama, nguo nzuri. Nguo nzuri sana hiyo nimeipenda. Yakasema kwamba natamani kijumba hicho kwamba natamani hicho kijumba kimwagike kiwafunike tuone ufahari wenu uko wapi jamani. Haya bwana, huyu akaja akasema sasa hautaki wewe unaweza kumfukuza mama yako kwako. Kwa sababu kwamba na wewe zawa kwako ukae kwamba na wewe zawa kwako ukae kwake uache. Ana maana gani sijui. Kwa sababu kwamba hata wewe tunatamani ukakae kwa mwanao, ndo hivyo tena. Kwamba hata wewe unatamani ukakae kwa mwanao, lakini ndo hivyo tena. Yakaja akasema kwamba hiyo ndio inasababisha Diamond asioe. Kwa sababu kwamba ndio maana mwanae afungi ndoa. Anasema kwamba ni kwa sababu mama siku zote yuko pale, wanawake wanaondoka tu. Yakasema pia kwamba we mama huoni hata haya, tupo kwenye msiba, hebu tuache kidogo, nenda kwa Shamte. Yakaja akasema unatafuta nini kwenye peji yake? Nenda Kariakoo ukaokoe watu.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.